Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tanzania SAUT kituo cha Dar es Salaam kilichopo Msimbazi Center kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2020-2021 kwa programu zifuatazo: Master of Arts in Mass Communication, muombaji awe na bachelor degree in Mass Communication isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na advanced diploma in Journalism isiyopungua GPA ya 3.5 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 kutoka chuo chochote kinachotambulika na serikali. Master of Business Administration, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au stashahada ya juu yenye GPA isiyopungua 3.5 katika fani husika. Master of Education Management and Planning, muombaji awe na bachelor degree in education isiyopungua GPA ya 2.7 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 katika fani husika. Master of Arts in Sociology, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na postgraduate diploma in healthcare science, social work, environmental studies au community development isiyopungua GPA ya 4.0. Pia chuo kinatoa PhD in mass communication. Muombaji awe na Master of Arts in Mass Communication au journalism isiyopungua GPA ya 3.0. Fomu za kujiunga zinapatikana katika tovuti ya chuo www.sauti-center.ac.tz au fika ofisini Msimbazi Center, barabara ya Kawawa, jengo la Mahenge Procula, orofa ya pili, au piga simu kwa nambari zifuatazo 0786 29 09 26 au 07 13 72 42 39 na 06 84 76 50 42. Pia unaweza kutuma barua pepe sautidacenter@gmail.com.
Wakutanapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mwarongeremo Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Tabora. Unaona ninavyoipenda Mwanza, ningependa nihamie huku naye aende Tabora. Basi ulimi hauna mfupa. Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza na msimamizi wa kitume wa Jimbo la Bunda, wahashamu maaskofu wakuu na maaskofu, mapadre, watawa, waumini na wenye mapenzi mema mliotufikia, na kipekee zaidi viongozi mlio serikalini, wastaafu na ambao bado ni watendaji katika serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania, viongozi wa vyama mbalimbali ambao mmetufikia. Kristo tumaini letu. Ni kweli kabisa kwamba Kristo ndiye tumaini letu, kwani ni salamu ambayo inasadifu jina la msimamizi wa parokia yetu ya Bikira Maria Mtakatifu, Mama wa Tumaini Jema, ambayo leo hii tunaadhimisha miaka 125 ya uwepo wa parokia hii, ambao ni mlango vile vile wa imani katika jimbo letu la Bunda, kama tulivyoelezwa hapo mwanzoni mwa ibada hii ya leo. Nianze tu kwa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa kila mmoja wenu kwa ushiriki wenu kwa namna mbalimbali ambayo imedhihiri katika karibu wiki nzima ya maadhimisho na mashangilizi ya jubilei hii ya miaka 125 25. Nipende kumpongeza Askofu Renatus Nkwande, askofu mkuu, ambaye wakati wanaadhimisha miaka 100 na miaka 100 mwaka 1995, yeye ndiye tu mwaka huo alikuwa anapata daraja la upadre, na hivi sasa yuko hivi alivyo, na tutaona kwamba wakati ule aliposikia akiwa shemasi na baadaye padri, kwa kuna maadhimisho ya miaka 100 ya Ukristo Ukerewe, sijui alipata njonzi gani. Basi sikupata bahati ya kumuuliza, lakini basi nadhani tutakuja kuyaona hapo mbele. Ndugu zangu, maandalizi mlioyafanya ni makubwa, na hili nalo napenda nimpongeze kwa utaratibu huo aliyebuni pamoja na wasaidizi wake, kwamba kabla ya kilele cha maadhimisho hayo inafaa kitu kifanyike, katekesi itolewe, semina mbalimbali ziwepo kwa lengo na shabaha ya kujaribu kujikumbusha wapi tulikotoka na hivi imani yetu tulionayo ambayo sasa inafikia miaka 125 tunaiishi vipi. Na akaona siku ya jana ni vema ninyi pamoja na sisi waalikwa twende kuona mlango wa imani kule Mwiboma, samahani, kule Mwiboma ambapo ndipo wa mapadre wa kwanza waliingilia kwa kuleta Ukristo mahali hapa. Na wamisionari hao waliokuja walikuwa ni wamisionari weupe, na walikuja wakiwa na habari njema ya wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ili kuwa ni mwanzo. Kuja kwao ilikuwa ni mwanzo wa matumaini mapya katika maeneo yetu hapa na nje ya mipaka yake. Tulisikiliza historia ya mahali pale Mwiboma ilivyokuwa, na hatimaye tukaelezwa jitihada na juhudi ambazo wamisionari hao walifanya na mafanikio yake tunaona hivi tunavyoangalia Ukerewe mpya, Ukerewe ya Wakristo, Bunda mpya, Bunda ambayo ni ya Ukristo. Haya yamedhihiri katika kipindi cha miaka hiyo 125 tangu kupandikizwa mbegu hiyo ya Ukristo. Na wapo mapadre waliofanya kazi hiyo. Jana tulielezwa akina Redas na wenzake, lakini vile vile kuna mwingine ambaye ni Padre Celestine Hatuko, na huyu katika utendaji wake alikuja kupata jina jipya kabisa, kwa sababu alikuwa anakwenda huku na huku kwa haraka haraka, akaonekana ni kama paa fulani anakimbia, na jina ambalo baadaye lilikuja kuenea hata maeneo yetu ya Tabora ilikuwa ni Kipalapala. Yeye alikuwa na wenzake waliotumwa na Askofu Joseph Hill katika maeneo hayo, na akafikia pale Kamuyebe ambao sasa ni mlango wa imani katika nchi hii ya Bukelebe, na sisi tulishaiswahilisha kwamba ni Ukerewe. Na baadaye Wakristo walienda katika kigango, wakajenga kigango cha Buguza kabla ya kuanza ujenzi wa misionari hii ambayo kama tulivyosikia jana ilitokana na mapadre hao pamoja na wale watu waliokuwa wanawatunza ambao wengi wao walikuwa ni watumwa. Boma lile kuunguzwa na maiti zikaachwa zinaungulia, maana desturi zenu tumeambiwa kwamba mlikuwa hampendi kukaribia moto na hasa mahali ambapo wameunguza. Na tumejua kwamba baadhi ya mapadre wenzetu ambao baada ya kuingia upadre walijaribu kukemea mila za namna hiyo, na kwa kweli hamkupenda kemeo lile, sio ninyi wasi wazazi wetu, mababu zetu, hakupenda kemeo lile, na inaonekana hata wakamsumisha huyo padre akafariki, amelala pale, unaweza kwenda ukagua. Lakini mwezi Novemba mwaka huo wa 1895 mapadri hawa walianza kujenga mahali hapa. Ndugu zangu, tunafanya mashangilizi haya ya jubilei ya miaka 125 ya Ukristo visiwani Ukerewe katika Jumapili hii ya 23 ya mwaka A, ambapo wazo tawala ni msamaha, msamaha ambao una gharama zake, na hayo hayakuanza leo. Mapadre walitufundisha kuwa na msamaha kwa wale waliotukosea, na matamko ya aina hiyo yaligharimu maisha yao wengine, na msamaha uligharimu maisha ya Yesu mwenyewe. Upatanisho lilikuwa ni neno gumu kwa wale Wayahudi na kama ilivyo gumu kwetu sisi wenyewe. Na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanatuonyesha mfano wa thamani yake katika kueneza Ukristo huo. Hawakuogopa kulitamka neno hilo la kusameheana, kwa sababu msamaha ndiyo ishara ya upendo, na Ukristo wetu umesimama katika neno hilo la kumpenda Mungu pamoja na jirani. Na hili pengine limekuwa gumu kwao kama lilivyo gumu kwetu hivi, na waliendelea kuliimba neno hilo la upatanisho, na sauti yao ikaenea katika dunia nzima, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 19 mstari wa 4. Lakini walifanya hivyo wakiwa wanatii agizo la Kristo Bwana wetu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na jana hilo tulilisikia tulipokuwa pale Mwiboma. Hiyo ni Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Ndugu zangu, tafakari hii napenda niigawe katika sehemu tatu ambazo zitaingiliana na yale tuliyoyasikia tangu jana na hata siku zilizotangulia bila shaka. Kwanza tutaona mahusiano ya mwanzo kati ya wamisionari waliopikwa chungu kimoja na Wadachi waliokuwa ni watawala wa kigeni. Lakini vile vile tunaona kwamba Hao wamisionari waliungana na kushikamana na makatekista wao na wale Wakristo uongofu wa kwanza, na kulikuwa na shida vile vile na watawala ambao walikuwa ni wakama wa maeneo haya pamoja na wanangwa wao. Hii tunayoona katika hali na msingi huo, kifupi kwamba wamisionari na Wadachi ambao walionekana kwamba ni wamoja, si tu kwa sababu ya rangi yao kama wazungu, lakini vile vile kwa sababu walikuwa ndio watawala na wakaonekana kwamba ni wavamizi, na bila shaka waliona wamisionari kwamba ni watu wanaosaidiana nao. Hili tutaliangalia ambalo limeshatajwa tangu jana. Pili, tunaona na tutaangalia juu ya kuenea kwa Ukristo na huduma za kijamii ambao ulielezwa kwa kinaga ubaga kwamba ulijikita katika elimu, afya na kilimo, ambacho ndicho kilileta maendeleo katika maeneo haya. Lakini kabla ya kupokea tunu hizi tatu, watu walikuwa wana mashaka sana na uwepo wa wamisionari. Tatu, tunajifunza nini kutokana na neno tulilolisikia? Tumesikia na tunaishi mwaliko wa Kristo wa kujenga mahusiano murwa kwa kuchukuliana kwa upendo na huruma. Ndiyo hicho ambacho tumekisikia katika Injili ya leo. Na ukiendelea mbele kidogo katika Injili hii ya Mathayo sura hiyo ya 18 mstari wa 21 na 22, Petro pamoja na Yesu kumweleza kwamba uwe na msamaha 7 mara 70, alikutua akilini na moyoni mwake, na ndiyo maana akaanza kuuliza, hivi nimsamehe mtu mara ngapi? Na Yesu akamsisitizia, si tu mara 7, lakini 7 mara 70. Hii kama inalia vizuri, na wengine ambao tumekuwa Wakristo kwa muda wa kutosha, labda miaka 70 na kidogo, na hata vichipukizi tunaoingia, tumewaonesha tunu hiyo ya msamaha katika kuishi na kuenenda kama Wakristo au vipi? Yesu anatuonesha hatua mbalimbali ambazo zinapaswa kuchukuliwa, nazo ni hatua tatu vile vile, akituambia kwamba katika kusamehe uchukue hatua ya kwanza ya kujipatanisha na yule ambaye umekosana naye. Nyinyi wawili katika faragha zungumzieni tofauti zenu na mfikie mwafaka. Ikiwa haiwezekani, hatua ya pili basi umute mtu mmoja zaidi au wawili, uzungumze nao. Na ikishindikana, na Yesu alituambia kwamba walipo wawili au watatu katika jina lake, yeye yupo kati yao. Hatua hiyo ni mara ngapi tunaichukua? Ya kumnyoshea mkono wa upendo mwenzio kwa kutaka mpatane na muishi katika amani na maelewano. Pengine imekuwa vigumu. Na hatua ya tatu basi, uende ulieleze kanisa liwashauri. Na hapa kanisa inamaanisha uongozi, kwa kutakiza tu kwa wengine walio katika maisha ya ndoa wakikorofishana, wala hawaendi kwa padri, kwenda bomani kumpa taraka yule mwenzi wake, alafu baadaye ndiye anasema itokea kwamba aje kuripoti sasa kwamba yeye ameshaachana na mwenzie, anasema hata taraka tumeshapeana, nifanye nini sasa? Lakini sio utaratibu wa kanisa. Nenda kwa viongozi wa kanisa waeleze na wajaribu kuwashauri na kuwaelekeza. Basi ikishindikana hapo, kila mmoja anarudi nyumbani kwake. Kuna mahali wanaandika kwamba umfanye kuwa mtu wa mataifa, kwamba hamkuwahi kuwa na uhusiano wowote na mtu huyo, humjui na yeye asikujue. Nafikiri hilo ni gumu vile vile, kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza kuwa yamewaka pamoja licha ya shida hiyo inayojitokeza. Ndugu zangu, kuna vielelezo ambavyo ni lazima tuvizungumzie, ni lazima tuone. Pengine tutagundua kwamba hatua hizo ambazo zinaelezwa katika Injili ya leo hiyo tuliyosikia, Mathayo sura 18 mstari wa 15 mpaka wa 20, yaliweza kujitokeza katika uinjilishaji ulioendeshwa katika eneo hili. Mojawapo ni mapadre hawa weupe. Walipoingia maeneo hayo Amuyebe, na mwishowe wakawa wameweka na kambi kwa ajili ya watu waliokuwa na madhira mbalimbali na hasa watumwa, hawakupokeleka vizuri. Tofauti zilizuka, tofauti ambazo zilikuwa ni za kuoneana mashaka. Hawa watu weupe hawa ndio wale albino ambao sisi Wakerewe tunaona kabisa ni balaa, ambao huwa tunawatupa hata makaburi yao hatujui tunaweka wapi. Nadhani walikuwa wanauawa usiku usiku na kutupwa mahali fulani. Wangetupwa baharini, maiti zile zingeelea. Kwa hivyo kwa hakika hakuna aliyetupwa majini huko. Walikuwa wanawekwa mahali fulani, na bila shaka na wafumo fulani ambao ndio ilikuwa inaeneza hofu hiyo kwamba bwana, ukiwa umempata albino ni balaa. Na kweli watu wameendelea na fikra hiyo mpaka leo, karne ya 21. Mimi kule Tabora nina kituo cha albino, ikiwa na albino mlete pamoja. Basi wamisionari hawa walihubiri dhidi ya utaratibu wa kufuga watumwa, wakieleza kwamba hao nao wameumbika katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi tuwahesabu kwamba ni binadamu wenzetu. Lakini ule ulikuwa ni mradi. Watumwa wale walikuwa wamekombolewa na wamisionari kwa sababu walikuwa njiani kuelekea ambako hawataona sura ya Uafrika, na mlango wa kuondokea katika pwani za nchi yetu hii ilikuwa ni kule Bagamoyo ambayo ni bwaga moyo, sahau ulikotoka, sasa elekea huko unakopelekwa. Hadithi huwa ni mbaya sana. Kulitokea za moja, mtumwa mmoja alikuwa mama na binti yake, wakachukuliwa kule Ujiji wakapelekwa Zanzibar. Hawakuwa safarini kwenda Bagamoyo. Huko njiani, yule mama ambaye hadithi nasema kwamba walikuwa wametokea Ziwa Nyasa, na lengo la mama ile ilikuwa ni kumuunganisha binti yake na jamaa za baba yake ambao walikuwa wamesemekana kwamba wanatokea Ujiji, yani kule Buha. Basi walipofika Ujiji, mwenyeji mmoja akawapokea, wakajieleza, akasema, sisi, mimi na binti yangu tunatafuta ndugu za marehemu mume wangu, alikuwa jina lake hili na hili. Akasema, hawa mbona ni kama jamaa zetu vile vile, nafahamu wanakokaa, nitakupeleka, hebu kaeni hapo. Wakakaa mwaka mzima wanalima kunde na kupalilia michikichi ya huyo mtu. Na majira ya kiangazi yalipofika, wabeba watumwa au watu waliokuwa wanafanya biashara ya utumwa, jioni moja wakapiga hodi kwa yule bwana. Yule bwana akawakarimu vizuri kabisa watu mlima. Walipofika pale, akazungumza nao na nini, basi bila shaka akawaeleza, mimi nina bidhaa hapa. Akaonyesha yule mama na binti yake, sasa kama mnapenda basi mnaweza kuondoka nao. Na kweli siku ya siku ilipofika, hao wakaingizwa kwenye msafara, na alipokuwa njiani yule mama akazidi kudhofu. Basi yule bwana Mwarabu aliyekuwa ni kiongozi wa msafara akachukua kashoka kake akampiga yule mama kichwa na kiwiliwili vikatawanyika. Nasikia na nyinyi huku mlikuwa mtu akifa hazikwi tu, na sasa kama bila shaka ni kufa, alikuwa anatenganisha kichwa na kiwiliwili basi, alafu kinapachikwa na mtu mwingine, sema kwamba atapata umaarufu, atapata hekima na busara, kwa sababu amevikwa kichwa cha yule ambaye ni mtangulizi wake katika utawala, na atapata. Sio alikuwa anaunganisha vitu vingine, haidhuru. Sasa yule binti akaenda akafika Bagamoyo, hakuuzika, akavushwa akapelekwa Zanzibar kule, hakuuzika. Na hatimaye yule aliyekuwa anatafuta chochote akaona nazidi kumlisha chakula bure, huyo hauziki, akamtupa porini. Basi akiwa kufani, msasi mmoja mwindaji akaona majani yanatikisika saa za majira ya jioni jioni. Alipoona yanatikisika, basi sala nimepata riziki leo. Kalenga bunduki, taka kupiga, moyo ukasita. Akasogea karibu, akakuta ni binadamu ambaye yuko kufani. Basi alikuwa mtu mwema, akamchukua yule binti akampeleka kwa misionari wa Roho Mtakatifu. Na hapa tuna askofu wa Zanzibar, ana hadithi hiyo vizuri zaidi. Akampeleka kwa misionari wa Roho Mtakatifu. Wakamchukua yule binti wakamsaidia saidia walivyoweza, lakini kwa kuwa walikuwa ni wanaume, Ulikuwa kule Bagamoyo na masista wao mabinti wa Maria. Basi wakaweka kwenye jahazi, wakampeleka kwa masista, akalishwa vizuri, akatibiwa, akapona, akaanza kufundishwa dini. Ilipofika wakati wa kubatizwa, wakamuuliza, hebu useme sala ya Baba Yetu. Na alikuwa ameshafundishwa ile sala, lakini hakuiamini. Akaona wanamzushia uchungu mkubwa sana, basi akaacha. Wale wamisionari hawakumfukuza kwa sababu hawakubatizwa. Wakamfundisha kusoma na kuandika mpaka alikuwa ameshajifunza. Wakamfundisha namna ya kutunza wagonjwa, akawa mhudumu katika dispensary, zahanati waliokuwa wameijenga mahali pale, na walikuwa wanahudumu mahali. Sasa siku moja asubuhi asubuhi akaona wanaleta Mwarabu mmoja amejaa madamu yamemtapakaa. Alipoangalia vizuri akatambua, ala, huyu si ndiye alikata mama yangu kashoka, na mimi nikiwa natazama, amekuja tafuta nini? Yule binti akakimbia kwenda kanisani kule Bagamoyo. Akaingia kanisani, kuna msalaba mkubwa, hata leo ukienda utaukuta. Basi akapiga magoti, akamuuliza Yesu, je, ungaliweza kumsamehe mtu huyu aliyekata shingo ya mama yangu nikiwa namtazama? Akatulia hapo, akasikia kwa ndani na kwa mbali akiambiwa ndiyo, ni kwa ajili hiyo na mimi nilitundikwa msalabani. Yule mama akarudi, akaenda katika zahanati ile, akaanza kumhudumia yule Mwarabu na hatimaye akapona. Baada ya muda akabatizwa na akaingia utawa wa mabinti wa Maria, na baadaye akawa yeye mwenyewe mtawa kwa jina la Antonia. Amefia kule Reunion. Hivi ndizo gharama za msamaha, na misionari walikuja kwa lengo la kutaka kutuingiza kwenye maisha ya Kristo Yesu yanayotawaliwa na upendo, upendo unaodhihiri katika msamaha. Kwa hivi Padre Hoka Celestino alipoingia maeneo haya alikutana na Rukonge ambaye alikuwa ndio mkama wa hapa, na tumesikia huyu Rukonge alipenda sana kuona kuwa na wamisionari. Alishakwenda Buganda kutafuta umisionari na akaona maendeleo waliokuwa wameleta kule Buganda. Akaenda kwa Askofu John Joseph Heath kule Bukumbi kumwomba wamisionari, wakakawia kidogo, lakini ni miaka 5 tu, basi baadaye ndio wakawa wamefika. Katika jitihada ambazo walizifanya kueneza imani katika Ukerewe hii, walipata vikwazo, ikiwa ni pamoja na Mkama Rukonge na wenzake. Wakambembeleza kwa njia mbalimbali, lakini yeye hakuisha hofu na mashaka. Mwishowe ilipotokea kisanga cha kuchoma eneo lile boma lile la Muyebe, basi wakasingizia kwamba yeye ndiye aliyekuwa amechochea zama hiyo, na kwa kweli alitiwa kashikashi na serikali ya Kijerumani, lakini basi mwishowe akaachishwa uongozi na bwana mmoja Mkaka basi ndiye akatawazwa nafasi yake. Lakini huyu Mkaka, na siku hizi neno hili lina maana nyingine, ukiona kijana mwenye mbavu
Ameumbika miraba miwili, sasa mkaka yule. Hapo nasikia siku hizo wanasema mdada yule, sijui kama ni Kiswahili kweli.
hapo nasikia siku hizi wanasema dada
Mkaka ni mkama wa Ukerewe hapa. Kwa hivyo huyu misionari huyu Celestine akaweka yamini na huyu mkaka. Mkaka nadhani ina maana ya ukakamavu, jitu ambalo huwezi tu kuliangalia ukapitisha macho ukadharau dharau. Basi lakini yule mkaka pamoja na kuchangiana damu ambayo kila mmoja alikuwa anakunywa damu ya mwenzie ambayo imewekwa katika chombo chenye maziwa, kisha kana miti fulani fulani, bado hakuondokewa na mashaka. Katika habari ya mila na desturi za watu wengine, huwa kama ukitaka kuvunja uadui na mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo, ana ushawishi, basi ulikuwa unaangalia kama ana binti, basi unajiweka miguuni pake, unasema na mimi nataka kuzalika katika nyumba hii, maanake kuoa katika familia hii. Na Songoro alifanya hivyo. Basi unapata mrahaba wa namna hiyo. Vinginevyo mnachangiana damu. Mapadri walikuwa hawaoi, basi ili waweze kuwa na urafiki wa kweli walichangiana damu na hawa waliokuwa ni watawala. Ndiyo mkaka alimpatia Padri Celestine ng'ombe jike, na Celestine akaangalia angalia akampa vizawadi zawadi fulani, lakini akampatia doti 4 kwa ajili ya wake zake mkaka wane. Lakini bado urafiki ule haukudumu. Akafika mahali akasema, huyu padri mkubwa huyu ana mambo kweli. Sasa wanangwa wangu wote wameishia Ukatoliki, nitabaki na nani wa kunisaidia? Tukawa na mashaka hayo, na kwa kweli miongoni mwa waliosaidia kuongeza na kuimarisha imani katika maeneo haya ilikuwa ni pamoja na Wanangwa ambao walikuwa wamekubali imani na wakaishika ile imani kweli, alafu wakisaidiana na makatekista. Kwa bahati, Celestine mwaka 1902 alihamia kule Kiziba Bukoba. Alihamia kule Kiziba Bukoba kwa sababu ya kuitwa bila shaka na Askofu John Heath.
ambaye alikuwa alipotoka kule Uganda alikuwa amefanya makao yake pale Kashozi, lakini wakati ule ule akawa amejenga kanisa la kiaskofu huko Bukumbi, kwa sababu maeneo yote haya ya ziwa ambayo ilikuwa inaitwa South Nyanza, basi kusini mwa Nyanza, walikuwa chini ya uongozi wa huyu Heath ambaye alikwenda mpaka Rwanda na Burundi huko na hata kule maeneo ya Bua ya kaskazini, na akaendelea kufanya kazi huko. Baadaye huyu Celestine akaenda mpaka Kipalapala seminarini kule, na miaka ile ya 1920, 28 hivi, maeneo yale yalikuwa yamefikiwa na misionari. Akaona majengo yaliyokuwa pale yalikuwa yanachakaa, ikiwa ni pamoja na kikanisa ambacho askofu wa kwanza kusini mwa Sahara, maeneo yote haya White Fathers, alipewa daraja la uaskofu mwaka 1887, ambaye alikuwa anaitwa John Baptiste Charbonnet, ambaye alikuwa ni askofu kule katika Tanganyika, vikarieti ya Tanganyika Karema, bahati mbaya alitawala kwa muda wa mwezi mmoja tu, baadaye akafariki. Huyu naye alikuwa amechanja damu na mtemi wa ufipa huko Karema basi, lakini si damu ile iliyomuua, alikufa kwa vitu vingine vingi tu, ikiwa ni pamoja na malaria. Pamoja na mkaka kuwa na mashaka na misionari, alimpeleka mtoto wake kwa misionari ambaye baadaye alibatizwa kama Gabrieli Ruhumbika, na huyu ndiye aliyekuja kuwa rafiki mkubwa wa misionari. Kwa nini? Kwa sababu aliishika imani, na kama jana tulivyosikia, akaelezwa kwamba nguvu ya imani safi na pevu, ana imani safi na pevu, na tabia yake njema haina kasoro. Ni mtu mnyenyekevu anayeheshimu na kuwasikiliza watu. Ndivyo alivyoelezwa na misionari. Makosa yale ya watawala waliomtangulia hayakuandikwa kwamba ni wakorofi, watu wabaya. Walieleza tu kwamba kulikuwa na upinzani basi. Sasa huyu Mtemi tarehe ya 6 mwezi wa kwanza 1925 ilikuwa ni jubilei yake ya miaka 25, huyu Mkama Gabriel Ruhumbika. Yeye aliitolea Ukerewe kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Hii ndicho moja kielelezo kikubwa kabisa kinachoonesha imani aliyokuwa nayo. Ukerewe ilitolewa kwa moyo mtakatifu wa Yesu, kama vile Mwalimu Julius Nyerere wakati tulipokaribia uhuru alikabidhi nchi yetu kwa Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, na akamwomba Mtakatifu Yohane wa 23 ambaye sasa aliyekuwa wakati ule ni Baba Mtakatifu wetu, na akatupatia ile sala ya kuombea Tanzania. Nimeshukuru kusikia ile sala mliyoisali kwa ajili ya adhimisho ya miaka 125. Nadhani ni uthibitisho wa imani tunayokuwa nayo mpaka hivi leo. Ndugu zangu wapendwa, Jubilei ya Kikristo ni matukio, ni ishara Na adhimisho la matukio maalum ambayo kanisa inafanya. Watu tunaalikana kwa kushukuru Mungu, iwe ni maaskofu, iwe ni mapadre, watawa na hata wanandoa. Wayahudi walitumia kishapu. Kishapu kilikuwa kinatengenezwa kutoka na pembe ya kondoo dume, na walikuwa wanaitana kwa ajili ya matukio maalum kama vile maadhimisho ya Jubilei, na ndio likachukua hiyo pembe ya kondoo. Zamu hii tumealikwa katika Jubilei hii kwa njia ya mtandao, na ni Jubilei ambayo sio tu ya Kagunguli na jimbo la Bunda ambaye Askofu Mkuu Donatus Leonard Mande ni mchungaji wake, yeye pia anasherehekea miaka 25 ya upadre. Hebu tumpongeze. Kama tulivyosema, alipoadhimisha miaka, parokia hii ilipoadhimisha miaka 100, huyo ndio mwaka aliopata upadrisho 1995. Kwa hakika hakuwaza kama leo hii ataadhimisha jubilei yake ya upadre akiwa tayari ni askofu na askofu mkuu kwa miaka 10, na hii inanikumbusha usemi wa Mtakatifu Yohane wa Ark aliyesema kwamba ikiwa sijafika hapo, ni Mungu mwenyewe ananiwezesha. Na kwa maombezi ya Bikira Maria, basi mama wa tumaini, tuwaombee na tuliombee jimbo la Bunda pamoja na askofu msimamizi wa jimbo hili, ili tuzidi kumtumainia Mama Bikira Maria katika tunayoyawaza, tunayoyatenda na hata yale tunayokusudia ambayo hayajatufika sasa. Wamishonari waliinjilisha kwa malengo pia ya kuandaa wasaidizi, na katika kipindi cha miaka 10 walikuwa wameshapata padre wa kwanza katika maeneo haya, Padre Celestin Kipanga Kasisi, ambaye yeye alianzia masomo yake kule Kisubi, Uganda, na baadaye akahamia Rubya kuungana na waseminaristi wenzake, na baadaye wakawa mapadre tarehe ya 15 mwezi wa 8 mwaka 1917 hapo hapo katika seminari ya Rubya. Na hii seminari ya Rubya ambayo aliijenga Heath, ambako mahali hapo baadaye alihamia kama sehemu ya makao yake, ilikuwa ni seminari ambayo ilipata umaarufu wa pekee kwa sababu walikuja kupewa mapadre waseminaristi mashemasi wane ambao sasa tuliadhimisha miaka yao ya jubilei 2017. Tulikuwa kule Dodoma wengi wetu. Mwisho, ndugu zangu, swala zima la uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara ilitiwa mkazo, hususan pamba, kahawa, ngano mpunga na matunda mbalimbali, hali iliyoinua afya na uchumi kwa ujumla kisiwani humu, na sisi kule bara Usukumani na hasa mji wa Mwanza tulifurahia kazi na matunda ambayo mnatuletea. Asanteni sana. Hili la kilimo lilihimizwa vile vile na wamisionari na Askofu Joseph John Heath alivalia njuga na akahimiza waanzishe kilimo, na hasa wafungue na mashamba makubwa kule Mrutunguru ambako baadaye kiwanda cha kuchakata pamba jineri cha kwanza katika nchi hii kilijengwa mwaka 1909 na Padre Alois Conrad pamoja na Brother Pauli ambao walikuwa ni wataalamu vile vile wa kutengeneza na kurekebisha mitambo ya jineri ile, na hawakuishia tu kuanzisha, bali wao wenyewe walikwenda kule Entebbe Uganda na kule Kisumu kujifunza namna ya uchakataji wa pamba mwaka 1910. Tunaona mafanikio yale yakija kushangiliwa na Monsinyori hapa wengine watanisahihisha kama alikuwa ni Joseph Heath au alikuwa ni Suenens ambaye alikuwa ni askofu wa maeneo haya. Ilikuwa mwaka 1924. Suenens alikuwa kule Bukoba vile vile akichukua nafasi ya Heath alipokuwa amekwenda Rwanda. Basi kama mtemi askofu Monsinyori alifika katika maeneo haya, na pale Nansio akapokelewa na Mkama Gabriel Ruhumbika. Huyo Gabriel Ruhumbika wakati huo alikuwa vile vile akipokea gari bila shaka la kwanza aliyokuwa amelinunua, na pamoja na pikipiki kubwa nzuri ya magurudumu matatu aliyokuwa amenunua, na akawa amehimiza utengenezaji wa barabara katika maeneo haya, na alimpokea askofu akaja kutembelea maeneo haya. Bila shaka shukrani nyingi zilitolewa kwa kuona maeneo na maendeleo ya nchi hii. Lakini tukumbuke kwamba elimu nayo ilikuwa ikiachwa nyuma, kwa sababu mwaka 1902 shule ya msingi ilianza hapo Kabunguli, na baadaye mwaka 1950 chuo cha walimu kikajengwa pale Mrutunguru, kwa kweli kilikuwa kimehama kutoka Kabanga kule Kigoma, kwa sababu Blonius aliona mbele zaidi, akaona afanye kazi hiyo. Padre Conrad katika swala zima la kilimo ana mchango wa pekee, kwa sababu alikuwa ni Mjerumani na alikuwa ameshafanya utafiti wa kutosha kuhusu mazao mbalimbali yaliyokuwa humu Ukerewe na hata hayo mazao mengine ya pamba. Alikuwa ameshafanya utafiti kuhusu wadudu wabaya wanaoharibu mimea na kadhalika, na utafiti huo ulikuja kuwa wa manufaa sio tu kwa Ukerewe, lakini kwa maeneo yote yaliyokuwa yanalima pamba. Lakini muhimu hapa alisisitiza kwamba ukitaka kuvuna vizuri pamba uipande mwezi Februari na Aprili, alafu itakuwa na itastawi. Itapofika mwezi wa 10 ni wakati wa kuvuna mpaka mwezi Januari. Lakini wakati ule Uongozi mwingine ulikuwa unasema kwamba wadudu wamezidi, afadhali kuharibu. Mkurugenzi wa kilimo kule Dar es Salaam akampongeza kwa utafiti huo, na bila shaka natumaini walimpa nishani, lakini anao umaarufu wa kuwa mtafiti mzuri tangu Marekani huko na Ulaya kote. Mtunguru, ndani ya Mtunguru mimea inastawi mahali palipoanzishwa, mahali panapokuwa na unyevunyevu wa maji, basi hapo palikuja kuwa si tu eneo maalum la kilimo cha pamba, lakini vile vile na elimu katika Ukerewe wetu, bila kusahau masista walioanzisha shule ya wasichana 1913 na hospitali kadhaa ambazo tunazijua hapo Ukerewe. Na Wakerewe na Wakara wanajiita kwamba ni watu wa UK. Basi ilikuwa bahati mbaya kwamba United Kingdom ni kweli, lakini vile vile kama ungetumia neno Bukerewe, sijui wangeita Buhaya Kingdom au Buha Kingdom. Hiyo ni mambo ambayo tunaweza kujadili baadaye. Lakini bahati mbaya, pamoja na kuiga uzungu huo kwamba ni UK, na nasema kwa utaratibu kwa sababu Mheshimiwa sana Spika mstaafu ni graduate wa Oxford, kwa hivyo alikwenda kule alipokuwa nasikia tangu utoto kwamba UK Ukerewe inafanana na United Kingdom ya Uingereza. Uingereza huyu aliweza kuwajengea shule, hakuweza kuwajengea shule yoyote mpaka Mwalimu Julius Nyerere alipoanza vuguvugu la kutafuta uhuru. Hiyo akaona kumeletwa hapa, hao wa UK wenzetu nao watatufukuza, lakini hawakuwafukuzwa na UK tu, lakini na Watanzania wote. Ndugu zangu, mwisho, Jubilei ni mwaka wa shukrani, ni mwaka wa msamaha, ni mwaka unaotutaka tuwe na mapatano, ikiwa ni mwaliko wa kuanza upya katika Kristo. Hivi sasa tunapoadhimisha miaka 125 ya Ukristo, tunaelekea kusahau pengine tulikotoka. Ni kweli si kumbukumbu nzuri sana ya mauaji na vitu vya namna hii, lakini vile vile tunakumbuka mahali tulipo. Na jana Mhashamu Askofu Flavian Kassala alitueleza na kutuingiza katika hilo, tunaishije Ukristo wetu hivi sasa. Tumejipanga kuendelea na juhudi na imani thabiti ile ambayo wazazi wetu, mababu zetu waliirithi kutoka kwa misionari au vipi? Imani yetu inapaa kwa matendo mema au la? Kama tulivyosema, haikuwa rahisi vile kupandikiza Ukristo katika maeneo haya. Kambi ya Hamuyebe iliyochomwa ambapo waliishi watumwa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Kongo kupitia Uganda na mahali penginepo. Ndio maana kisiwa hiki ni watu mchanganyiko sana, na lazima kuwa mwangalifu usiseme mengi juu ya kundi fulani. Basi watu walipoteza maisha yao, lakini ikawa ni mbegu ya imani imepandikizwa. Dhumuni la kitendo hicho ilikuwa ni chuki kweli dhidi ya wamisionari na dini yao iliyokuwa inaenezwa ikipinga uonevu na kutetea hadhi ya utu wa mtu. Kwa kuwa mauaji yalitokea eneo la Mwiboma, Ilitengwa kwa kadri ya mila na desturi za watu wakazi wa maeneo haya. Ilijulikana kuwa ilibaki kuwa ni eneo la misioni, lakini lisiloguswa na mtu mwingine. Na tunashukuru kwamba miaka ya karibuni eneo hili limepata hadhi mpya ya kuwa kituo cha hija, na kituo cha hija ni eneo la chemichemi inayolisha imani yetu. Tunapokwenda pale tunaanza upya katika Kristo Yesu, na sisi tumefaidika jana. Jana licha ya kupokea historia kutoka kwa Padri Msonge pamoja na Mhashamu Askofu Methodius Kilaini, historia iliyojaa kabisa mpaka pomoni, kulikuwa na hitimisho la kupata baraka, baraka ambayo ilipelekea kutuondolea madhira yetu kama tulikuwa tumejiandaa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa moyo ulio radhi. Na tumeondoka na baraka ile, tunakuja kuadhimisha jubilei hii ya miaka 25. Lakini kabla sijahitimisha, tulipata na historia ya Padre Celestine Kipanda. Lakini kabla sijahitimisha, wakati tunakuja kwa meli huku tulikuwa na mazungumzo ndani ya meli ile kwamba kwa nini Ukerewe pamoja na historia nzuri ya namna hii hatujapata mtakatifu. Ni kwa nini? Kifupi, labda tumekuwa wazembe. Uzembe wetu ni katika kutunza kumbukumbu. Hatukuwa na kumbukumbu nzuri mpaka jana walipoanza kutaja wanahistoria nani ni nini katika kuenea kwa Ukristo katika maeneo haya, kwamba Celestine ndiyo tunda la kwanza. Lakini lile tunda la kwanza ilikuwa haijafanyiwa utafiti wa kutosha. Tulipofika tukaenda kule makaburini, tukaambiwa kwamba alikuwa anatenda matendo ya ajabu, manake labda miujiza. Tatizo ni kwamba hiyo tumeisikia, nasikia inafanyiwa ni kaburi lile, kielelezo kikubwa kabisa. Hiyo ni namna moja, tutunze kumbukumbu. La pili na muhimu kabisa, tusali ili hawa tunaowathamini wawe ni wamisionari waliotuletea habari njema, wawe ni makatekista kama akina Sirilo Uruta na wenzake, wawe ni hata Mkama Gabriel Ruhumbika ambaye aliweka Ukerewe chini ya usimamizi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ile ni ishara ndogo moja, lakini utajiuliza, mna hati, mna maandiko, mna vielelezo? Kwa hivyo kazi ni kwetu. Tunaweza bado kupata vielelezo vipya ikiwa tunasali na tutunge sala kwa ajili ya kuomba watu hao waweze kuonesha ishara kwamba wako mikononi mwa Mungu. Halafu tukasali, yeyote anayepata matokeo yanayoonyesha kwamba kwa kweli ni muujiza, bila mtu huyo bila msaada wa Celestine, huyo mtu asingeweza kuwa hivi alivyo, asingeweza kupona. Tusipokuwa na vielelezo vya namna hii, Kwa kweli tutakuwa hatujatendea haki wale ambao tunawaenzi kwamba kwa kweli ni babu zetu katika imani. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo ambao utatuwezesha kuona kwamba imani yetu imeshakomaa kweli kweli kwa kuwa na vielelezo vya aina hii. Na ni kule Buganda, ile kituo ambacho tunakwenda mara kwa mara hija, ni kituo ambacho kilizuka baada ya mashahidi wa Uganda kutajwa na kutangazwa. Kwanza walipotangazwa kuwa ni wenye heri mwaka 1922 na Papa Benedikto wa 15, na baada ya kutajwa kwamba ni watakatifu na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita, ambaye sasa ni mtakatifu yeye mwenyewe, kuitembelea kile kituo cha Namugongo, na akawaalika maaskofu. Sasa mnaweza kuwa mitume wa ninyi kwa ninyi, kwamba tunaweza kupeleka injili katika maeneo mengine nje ya Buganda na nje hata ya Afrika. Na siku hizi shughuli hizi zimeanza, lakini sisi tumefanya nini sasa na kituo chetu hicho cha Mwiboma? Kuna watu mbalimbali ambao ni watoto na vizalia vya mtakatifu vya katekista Sirilo Ruhuta. Tuna hadithi yake kikamilifu. Kuna watu ambao waliwafundisha watu, kwa mfano mamisionari Kikerewe, wakina Entarungwa ambaye ni ukoo wa Msilanga, na wakina Murekele ambao sasa ni ukoo wa kina Ngunguli na wengine wa aina hii. Hivi vizalia vyao wamesema chochote? Wazi wale waliofundisha Kikerewe walikuwa ni wapagani na hawakuweza kuongoka mara moja, kwa sababu walikuwa na mizigo. Wengine walikuwa na wake wawili, watatu, wane, na ilikuwa ni miongoni mwa sharti la kuwa Kristo, lakini sio na vizalia vyao wako humu. Tuna taarifa zao kikamilifu, tumeandika. Wao hao Muislamu wenyewe walifanya kazi nzuri ya kuingiza Ukristo.